Hiyo wakati wa Bwana Mtume ikawa talaka tatu moja. Alipokuja Sayyidina Bakar radhiallahu anhu, Mtume kafariki katika miaka yake miwili ile, talaka tatu ikawa moja. Alipokuja Umar sasa, ikawa mchezo umeenea mjini. Mtu anagombana na mke wake, alafu anakwenda kumwambia we una adabu, nimekuacha talaka tatu. Mwanamke analia, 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 anasikitika, anakwenda nyumbani kwao siku tatu nzima, hali mwanamke watu anakaa na njaa, anajuta na kila kitu. Alafu bwana mkubwa anakuja siku ya pili, nilisemaje vile? Ulisema acha talaka tatu. Babe we, ile moja tu nimekusudia ile. Sasa anamchukua anarudi nyumbani kwake. Sijui tunafahamiana sijui. Mambo haya Sayyidina Umar akamfikia, akasema kuanzia sasa sitaki mchezo kabisa, atakayetamka tatu ni tatu. Na wakati ule walikuwa kwa masahaba wote wa hai, aliyekuwa kafa sana sana ni Abubakar radhiallahu anhu, labda ni mmoja wawili, kwa sababu ni muda mchache tangu mtume kafariki. Masahaba wote waliokuwa wakati ule wakakubaliana mwendo wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ikawa kuanzia muda ule talaka tatu ni tatu. Anayesema nimemwacha talaka tatu ni tatu, hakuna talaka tatu moja, kuanzia muda ule na ule mwendo wa masahaba. Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidina. Sijui mmenifahamu mfano huu? Naam. Kuanzia muda ule na maimamu wote walikuja pale, wakubwa wakubwa wote wakasema sawa sawa, mwendo wa Umar ni ule ule mwendo wa masahaba, kwamba talaka tatu ni tatu. Na haya yanatendeka sana sasa hivi shekhe. Mtu anaanza anamacha mke wake, alafu anakuja kwa shekhe, unajua ustaz, jana unajua nilikuwa nimekasirika, unajua mimi najua nini, mimi sijui, wewe ulikuwa chumbani kwako na mke wako na mimi najua, mimi sijui, nieleze kuna nini? Na unajua shekhe, hasira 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 hasira. Sasa mimi mtu kama akija kama hivi namuuliza, ulikasirika? Ehe. Na nasikia talaka hasira inakuwa haikubaliki, haitoki. Nikamwambia na vizuri sana, katika hasira zako hata siku moja ilitokezea ukakasirika, ukenda katika chumba cha mama aliyekuzaa ukataka kulala naye? Ah, sijawahi. Kaambia basi na maana wewe ukikasirika akili yako iko sawa sawa, muongo, uchanganyikiwe. Katika hasira zako hata siku moja ilikutokezea ukakasirika, ukenda kwa baba yako, ule baba yako aliyokuzaa, ukamwambia baba, nimekuacha talaka tatu, imetokea hiyo? Ah, haijatokea. Nikamwambia basi muongo, ukikasirika unajua unachokifanya wewe. Si mnanifahamu ndugu zangu?
Naam.
Wanadai kwamba anapokasirika na kuwa yeye hajitambui, kwa hiyo katoa talaka tatu akaja kusudia. Sasa tunamuuliza, hata siku moja ulikasirika ukatoka nje, wewe hapo nje ukakuta mawe ukakamata unakula, maana ndio hujitambui, unadhania chips unatafuna mawe na kwatu kwatu, hata kama hivi, basi wewe muongo. Ukikasirika unakwenda kula wali vile vile kama kawaida. Ukikasirika unatafuta mke wako unampiga kofi la mashavu. Ukikasirika unaingia nyumbani kwako, hata siku moja hujakasirika ukaenda kanisani, kanisa kubwa lile pale, ukaingia mle, vipi nimekuja kuswali leo, vipi nimekasirika mimi? Unakwenda msikitini kusali. Kwa hiyo wewe akili yako nzuri bila shaka, mambo yote ulikasirika unafanya sawa sawa, ila hili tu la mke kumwacha talaka tatu ndio unajidai umekasirika, umechanganyikiwa, muongo. Kwa hiyo talaka tatu ni tatu, ndugu zangu. Huu ni mfano tu.